Kupitia sehemu ya ubavuni, lakini mtoto Esther pia alipata changamoto yeye na familia yake kutokana na mzazi wake mwenyewe, na hili pia nadhani tutaliweka wazi ili kusudi jamii sasa tuone namna ambavyo tunapaswa kutenda matendo ambayo kesho na kesho kutwa watoto hawa itakuwa ni historia kwenye maisha yao, badala ya kuandikiwa kwenda kufanyiwa operation ama upasuaji mkubwa Muhimbili. Baba mzazi wa mtoto Esther alikusanya fedha kupitia wahisani mbalimbali ili kusudi kutaka kumsaidia mtoto Esther. Kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa sana, hadi leo baba mzazi amepotea na fedha zile. Kwa sisi hatukujali yote hiyo, pamoja na kwamba alikusanya fedha kwa ajili ya kumsaidia mtoto wake na hakuweza kutimiza lengo ambalo lilitakiwa kufanyika, yeye amepotea. Lakini serikali na jamii kwa ujumla tumeshirikiana vizuri, mtoto huyu leo anakwenda kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo mimi nimuombe tu kokote kule aliko, apate ujumbe huu kwamba mtoto Esther ameshamaliza hili tatizo, arudi sasa kwenye familia yake kwa ajili ya kuendeleza familia. Na sisi aje tutakaa naye, kama ni kumfanyia counseling tutamfanyia counseling, kama ni kutafuta namna, sababu nia ni kuiunganisha familia hii na sio kuitenganisha familia hii. Amechukua hizo fedha, amepotea, lakini ajue ameacha mzigo huku ambao unategemea sana msaada kupitia yeye kama mzazi na kama kichwa cha familia. Bado familia hii inamhitaji. Kwa hiyo kokote kule aliko atambue kwamba mtoto Esther hii changamoto imeshamalizika, na hizo fedha kama zimemalizika, arudi aje tukae sasa tuone namna gani ambavyo ataendeleza familia yake. Mimi naamini kabisa kabisa akiwekwa chini, akipata ushauri na saha vizuri, na viongozi wetu wa dini wapo, akimrudisha kwenye misingi ya dini, anaweza kuendelea kuitunza familia yake. Familia yote inahitaji matunzo ya pande mbili. Familia ambayo mara nyingi inakuwa na matunzo ya pande moja inakuwa inapita kwenye mitihani mikubwa. Lakini hata ukiangalia
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.